Naam, Wizara ya Afya imezindua miongozo mipya ya kuwazika wagonjwa wanaofariki kutokana na virusi vya korona nchini. Miongozo hiyo mipya inazipa familia na jamii nafasi ya kushughulikia mazishi ya wapendwa wao chini ya usimamizi wa karibu wa maafisa wa Wizara ya Afya. Haya yanawadia huku idadi ya waliofariki kutokana na virusi vya korona nchini ikifika jumla ya watu 659 baada ya watu 9 zaidi kufariki kutokana na virusi hivyo.
Miezi 7 tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha virusi vya korona nchini, Wizara ya Afya imefanyia marekebisho miongozo yake ya kushughulikia maiti za ugonjwa wanaofariki kutokana na virusi vya korona.
And so today, and with this in mind, the Ministry of Health has updated the burial guidelines that were last issued in March 2020. The new set of guidelines is as promised last week to you and conforms to the current evidence that we have.
Katika mikakati iliyofanyiwa marekebisho, haitakuwa lazima kwa wahudumu wa afya waliovaa magwanda meupe kushughulikia mazishi huku familia zikitazama kwa mbali. Mazishi hayo wakati mwingine yalikuwa yakifanywa usiku wa manane bila kuzingatia taratibu za kidini na kitamaduni. Miongozo hiyo mipya itaruhusu kuzingatiwa kwa kanuni salama za kujikinga wakati wa mazishi, huku taratibu za kidini na kitamaduni zikizingatiwa kwa heshima ya marehemu. Familia pia zitahitajika kuwatambua watu walio na afya thabiti katika familia ambao hawakabili na hatari ya kuambukizwa virusi vya korona na kutumia ipasavyo vifaa vya kujikinga wakati wa mazishi. Aidha, kanuni hizo mpya zinapinga marufuku kufungua jeneza na kutazama maiti, kutotangamana karibu kwa watu, huku maafisa wa afya wakifika mahala hapo ili kuhakikisha kuwa kanuni zote muhimu zitazingatiwa ipasavyo. Haya yanawadia huku idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona nchini ikiongezeka baada ya watu 9 zaidi kufariki katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha idadi jumla ya waliofariki kuwa 659. Watu 139 zaidi waliambukizwa virusi hivyo baada ya kupimwa kwa sampuli 1774 na kufikisha idadi jumla ya maambukizi nchini kuwa 37,218. Katika visa vipya vilivyoripotiwa, mgonjwa mchanga zaidi ana miaka 4 huku mkongwe zaidi akiwa na miaka 82. Watu 198 walipona virusi hivyo huku 46 wakiwa wagonjwa waliokuwa wakihudumiwa nyumbani na wengine 152 wakitoka katika hospitali mbalimbali nchini na kufikisha idadi jumla. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.